Watoto wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa kutupa tena nafasi hii. Ninamshukuru Mungu kwa kila pumzi ingiayo na kutoka katika vinywa vyetu. Ninamshukuru Mungu kwa kutukusanyisha tena pamoja kwa ajili ya utukufu wake. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake iliyo kuu ambayo imetuatamia. Tumekusanyika kwa jina kuu la Bwana Yesu, jina lenye nguvu na uweza na mamlaka na heshima na amri, juu mbinguni, chini duniani, hata chini ya nchi. Ni jina tulilopewa sisi wanadamu tuliaminio lipate kutuokoa, na mwenye jina yupo katikati yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwenye jina yupo katikati yetu. Huyu ndiye mwana wa Mungu aliye hai. Nakukaribisha sana katika ibada hii. Tuna ibada ya kumaliza wiki kwa kumshukuru Mungu na kuanza wiki nyingine kwa kumtanguliza Mungu kwa neno la Mungu, kwa Roho Mtakatifu. Tumesimama kwenye nafasi hii tena, na ninayesema nawe ni Mama Elwa, Jesus is the way. Mimi ni chombo tu. Imani yako yote weka kwa Mungu na kwenye neno lake. Hili latosha kukuokoa, latosha kuingiza mwanga kwenye maisha yako, latosha kumulika kwenye hatua za maisha yako. Neno la Mungu latosha kukuponya na kukutoa kwenye maangamizo yako yote, kwa maana kila neno lenye pumzi la Mungu, lenye pumzi ya Mungu lafaa kutuokoa sisi wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tutakwenda kufungua ibada hii kwa maombi na ujumbe ambao Mungu ameuachilia wiki hii: tamani kujenga mahusiano mazuri na Mungu kwanza kabla ya kutamani nguvu zake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tafungua ibada hii kwa maombi, tuombe. Baba, nakushukuru kwa maana uko pamoja na sisi mpaka ukamilifu wote. Ahadi yako Mungu ni amina na kweli. Sante kwa Roho wako Mtakatifu Bwana, ambaye anatuhudumia usiku na mchana. Hata sasa Baba amejifunua kwetu apate kudhihirika kama nguvu ya Mungu yenye kutufundisha, yenye kutusaidia, yenye kutuokoa. Roho Mtakatifu wa Mungu, wewe ni nguvu ya Mungu. Baba, asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye Baba amedhihirika kwenye maisha yetu kama kiongozi. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii, tunaimwagia damu yako takatifu. Nimesimama katika nafasi kama kuhani wako Bwana, umenisimamisha kwa ajili ya utukufu wako, si kwa ujanja wangu Baba, bali ni kwa Roho wako Mtakatifu, si kwa nguvu zangu Baba, bali ni kwa nguvu na uweza wa Roho wako Mtakatifu. Baba, nasema asante, ninajimimina kwako katika agano la damu yako takatifu. E Mungu Baba, unirehemu, unirehemu Bwana kama kuhani wako na mtoto wako. Unisamehe dhambi na makosa na unioshe kwa damu yako takatifu ya agano jipya. Baba, nasema asante. Asante kwa ajili ya msamaha huu Bwana. Kwako kuna msamaha ili jina lako liogopwe. Roho Mtakatifu wa Mungu, asante kwa ajili ya kanisa lako hili, mwili wako Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya baba au mama au kijana au binti au wazee hawa. Asante kwa ajili ya watoto wa Bwana. Asante kwa ajili yao na familia zao. E Mungu, nakusihi upate kumrehemu kila mmoja. Samehe kila mmoja Bwana, samehe kanisa lako katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Nimesimama kama kuhani wako katika nafasi hii Bwana. Baba, ninautazamia msamaha wako juu ya kizazi hiki. E Mungu, upate kurehemu kizazi hiki Bwana. Samehe Bwana, samehe mfalme wa amani. Samehe malango yoyote yaliyopitisha umwagaji damu katika kizazi hiki Baba. Damu yako Yesu ipate kupita, damu yenye kuondoa la kwanza na kusimamisha la pili. La pili ni kusudi lako Mungu, la pili ni ufalme wako Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, damu yako Yesu ipate kutakasa kizazi hiki. Damu yako Yesu ipate kulitakasa kanisa lako sasa. Baba, mtakase kila mmoja hata anayesikia sauti Bwana. Ukamtakase Mungu kila mmoja anayesikia sauti Bwana. Damu yako Yesu ipate kufungua Mawazo yetu, akili zetu, fikra zetu zikutii wewe Bwana. Damu yako Yesu ipate kuteketeza sasa kila pando ambalo hukulipanda. Kwa jina la Yesu Kristo ninaimwagia ibada hii damu ya Yesu. Neno lako ili Mungu lilolikusudia likaokoe kila eneo la maisha yetu, likatutoe kwenye kila aina ya maangamizo. Roho Mtakatifu wa Mungu, sema nasi, sema na kila mmoja binafsi Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu, sema na kanisa lako, mfinyange kila mtoto wako kwa neno lako hili Bwana. Muoshe, mtakase, mtenge kwa ajili ya utukufu wako Baba. Katika jina la Yesu Kristo ninaifungua mioyo yetu ikawe mioyo ya unyenyekevu sasa kupokea neno lako Bwana. Ninainyunyizia mioyo yetu damu ya Yesu Baba, kwa kalamu ya Roho yako Mtakatifu neno likajiandike kwenye vibao vya moyo wetu. Baba, nasema asante. Tunamaliza wiki kwa jina kuu la Bwana Yesu na tunaianza wiki nyingine kwa jina kuu la Bwana Yesu, jina lipitalo majina yote, jina litupasalo kuokolewa kwalo sisi wanadamu. Baba, nasema asante. Baba, asante kwa maana uko pamoja na sisi katika jina la Yesu. Roho wa Mungu, fungua akili zetu tupate kuyaelewa maandiko, na uzidi kunipa ujasiri wa kulinena neno lako kwa nguvu zako, kwa hekima yako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Na ili neno Bwana likawaponye watoto wako katika jina la Yesu. Na achilia damu ya Yesu kwenye madhabahu hii, ninaizamisha kwenye kijito cha utakaso. Ni damu ya Yesu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kujenga mahusiano mazuri na Mungu kwanza kabla ya kutamani nguvu zake. Tunatakiwa kwanza tutamani kujenga mahusiano mazuri na Mungu kabla ya kutamani nguvu zake. Zaburi 105 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Msingi wa neno letu uko hapa. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Hapa kuna mambo matatu. Cha kwanza kabisa neno la Mungu linasema mtakeni Bwana. Cha pili neno la Mungu linasema ndipo tuhitaji nguvu zake. Cha tatu, tuendelee kuutafuta uso wake kwa kudumisha mahusiano yetu na Mungu aliye hai. Wengi wanatamani au wanataka nguvu za Mungu kwanza, yaani nguvu za Roho Mtakatifu kwanza, badala ya kumtaka Mungu kwanza, ambaye Mungu au Roho wa Mungu ndio aliyebeba nguvu. Kwa maana hiyo, ukimpata Mungu, ukimpata Roho Mtakatifu, ndio unapata nguvu zake. Lakini ukitamani nguvu bila mwenye nguvu, yaani zile nguvu utazipata tu kwa sababu kuna mtu amesimama kwenye mahusiano mazuri na Mungu akakuombea. Anapokuombea unapata zile nguvu. Sasa ukipata zile nguvu, kama huna wa kuzitunza zile nguvu, ambaye hujamtaka wewe yule ambaye ametoa nguvu, zile nguvu zinakuwa ni za muda mfupi tu. Na ndio maana tunajifunza hili neno. Wengi wanatamani na wanataka nguvu za Mungu kwanza, yaani nguvu za Roho Mtakatifu kwanza, badala ya kumtaka Mungu kwanza na kutaka mahusiano mazuri na Roho wake kwanza. Na wenyewe wanataka nguvu kwanza, na mwisho wamejikuta wanapotea. Mfano, unakuta mtu anatamani aone kwanza miujiza. Yaani mtu anatamani kwanza muujiza, mtu anatamani kwanza mikate ya Yesu badala ya kumtamani Yesu. Watu wanatamani mikate ya Yesu, lakini Yesu mwenyewe hawamtaki. Na kama uko kundi hili, ujue ya kwamba maisha yako yatakuwa leo yana furaha kidogo, kesho huzuni. Leo utajisikia kuinuka, kesho utajisikia kuinama. Leo utajisikia mtupu, leo utajisikia kujaa kwa sababu umeombewa, kesho utajisikia uko mtupu. Kwa nini? Kwa sababu hauna mahusiano mazuri na anayetakiwa kutunza muujiza wako. Hauna mahusiano mazuri na anayetakiwa kutunza hizo nguvu alizokupa. Sasa Mungu anatamani awe na ushirika na mwanadamu, na ndio maana neno la Mungu linasema Yesu Kristo ni Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu pamoja na sisi. Mungu anataka ushirikiano na maisha yako, anakutamani kuliko hata wewe unavyodhani. Neno la Mungu linaniambia huyu Roho Mtakatifu wa Mungu anatutamani kiasi cha kuona wivu. Sasa kama Mungu anakuhitaji, basi na sisi tufungue mioyo yetu, tutafute uhusiano na Mungu, tutafute uhusiano na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wapendwa, tukiangalia Musa alikuwa, ninaweza nikasema amezi experience, ameziona nguvu za Mungu, ameuona ukuu wa Mungu sana sana sana, kwa sababu Mungu alijifunua kwake kwa nguvu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini tunaona ya kwamba Musa alikuwa akiomba, anamwambia Mungu, uso wako usipoenda na sisi usitutoe hapa, kwa sababu aliona zile nguvu bila Mungu hazitoshi. Hata kuna wakati Mungu akawaambia hivi, alikasirika akawaambia, mimi sitaenda na nyinyi, nitawapa malaika wangu waende na nyinyi. Musa akagoma kabisa, akasema, Mungu, uso wako usipoenda na sisi usitutoe hapa. Lakini leo hii, mtu yuko tayari anatamani miujiza kuliko kumtamani Mungu. Ukitamani muujiza kuliko kumtamani Mungu, ule muujiza utakuwa ni wa kitambo kidogo tu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini uponyaji, mfano umeombewa au umeomba ukapata uponyaji, ukitaka uponyaji wako uwe wa kudumu, jenga mahusiano mazuri na Mungu na Roho wake Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na tukumbuke, ukiwa hauna mahusiano mazuri na anayetakiwa kutunza muujiza wako wowote ulioupata, haijalishi muujiza wa uponyaji, haijalishi Mungu kakufungulia njia, Mungu umemuomba amekupa kazi. Wengi wakati wa kumuomba Mungu kitu, wako wanakesha na maombi kila saa, mtu anaomba maombi, na hata ukimwamsha usiku anapata nguvu, anaamka. Lakini Mungu akimpa kile kitu, ile anapoteza kabisa mahusiano na Mungu. Na hakuna kitu ambacho kinamuumiza Mungu kama hichi, kinamuhuzunisha Roho Mtakatifu. Ndio maana unakuta mambo yetu yanachelewa. Unamuomba Mungu kitu kwa muda mrefu. Kwa sababu gani? Kwanza Mungu anatengeneza moyo wako kwanza, kwa sababu anajua akikupa hicho kitu unaweza ukamwacha, na amesha kujaribu kwa kidogo ukamwacha. Je, hicho kingine unachokiona ni kikubwa akikupa, si ndio utapotea kabisa? Kwa hiyo tufupishe mapito yetu kwa kujenga mahusiano mazuri na Mungu. Nguvu za Mungu, Mungu akiwa kwenye maisha yako, nguvu zake zinakuwa automatic. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana neno la Mungu linasema mtakeni Bwana, alafu mtake na nguvu zake. Alafu wakati amekupa nguvu zake, endelea kuutafuta uso wake, endelea kujenga mahusiano naye, usikatishe mahusiano. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na tukumbuke Roho Mtakatifu sio nguvu, bali Roho Mtakatifu kitu kimojawapo alichokibeba ni nguvu za Mungu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ukimpata Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, ukimtunza kwa kuishi kwa kumpendeza Mungu, basi ile nguvu ya Mungu inakuwa ndani yako tu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hata watumishi wa Mungu mnaotamani muone nguvu za Mungu zikidhihirika, lakini hamtaki kuingia gharama ya kujenga mahusiano mazuri na Mungu na Roho, yani nikimaanisha na Roho wake Mtakatifu, utajikuta mwisho unaongozwa na roho ya shetani.
Kwa sababu hutaongozwa na Roho wa Mungu tena, kwa sababu huna Roho wa Mungu, wewe unataka tu nguvu zake. Na ndio maana shetani ametumia mlango kuingia kwa watumishi wa Mungu, ameweka ile tamaa ya nguvu za Mungu kwanza, mpaka wamejikuta sasa wanaanza kutafuta nguvu kuzimu, wanaanza kutafuta nguvu kwa shetani. Unakuta miujiza wanaoifanya tena inakuwa tena haina uwepo wa Mungu. Neno la Mungu linatuambia hata shetani anafanya miujiza, si ndio wapendwa? Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu hutachukua gharama ya kujenga uhusiano na Mungu, hii itakufanya kwanza kabisa utaanza kuongozwa na mafunuo ya nafsi yako mwenyewe, kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo. Utajikuta unaanza kuongozwa na mafunuo ya nafsi yako mwenyewe. Yaani nafsi yako, ukifungua Biblia, nafsi yako inasema ili hapa neno hili, ili neno litawafurahisha watu, ili neno litanifanya watu wanitukuze tukuze, wanipe ame nyingi, ili neno hili, ngoja ili nalichukua. Tayari unaanza kuongozwa na nafsi yako badala ya kumuuliza Mungu kwanza, ni nini Baba umekusudia juu ya kanisa lako? Kujenga gharama, kuutafuta uso wa Mungu. Kumbuka siri ya madhabahu ni jinsi yule kuhani anavyokaa na Mungu, muda wake anaoutumia kuingia gharama, kujenga mahusiano na Mungu. Kwa hiyo akiingia kwenye madhabahu, akisimama kwenye madhabahu, yale ni matokeo tu, lakini ufunuo tayari anakuwa tayari ameshaupata katika kuingia gharama ya kuutafuta uso wa Mungu. Mtakeni Bwana kwanza, alafu mtake nguvu zake, alafu tafuteni uso wake siku zote, hakika mtamuona. Sasa nimetoa mfano wa mtumishi wa Mungu ambaye anataka nguvu za Mungu, lakini hamtaki Roho Mtakatifu, hamtaki Mungu. Utajikuta unaanza kuongozwa na nafsi yako mwenyewe. Utajikuta unaanza kuongozwa na mafunuo ya wanadamu waliokuzunguka, au utajikuta unafanya kitu kwa kuwaridhisha watu kwanza na sio kumpendeza Mungu kwanza, au unafanya kwa pressure za watu, au unafanya kwa maslahi yako na sio kwa maslahi ya kujenga ufalme wa Mungu, au utajikuta unaongozwa na mafunuo ya kuzimu badala ya kuongozwa na mafunuo ya Roho Mtakatifu kupitia neno lake. Na hii ni hatari, kwa sababu Mungu atakudai hizo roho. Kwa sababu kama we ni mtumishi wa Mungu, kuna mahali ambapo Mungu amekukusudia, kuna kondoo ambao Mungu amekusudia uwaongoze. Sasa we usipoingia gharama ya kujenga uhusiano na Mungu, ya kutafuta ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu, na kukaa katika kusudi la Mungu na kusikia sauti yake inavyokuongoza, utawapoteza kondoo wa Bwana na Mungu atakudai, na gharama yake ni kubwa sana, kwa sababu neno la Mungu linaniambia kila kazi ya mtu itapimwa, kila kazi ya mtu itapitishwa kwenye moto, moto wa Roho Mtakatifu itapimwa. Sasa ukiwa na mahusiano mazuri na ya karibu na Mungu na Roho wake, wewe kama mtumishi wa Mungu, Mungu atakuelekeza, Mungu atakuongoza na Mungu atakusaidia katika kila kazi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na pia utakuwa na wepesi wa kuifanya kazi ya Mungu. Ukiona una mahangaiko sana katika kufanya kazi ya Mungu, mpaka unaanza kutafuta labda kukopi na kupaste, kutafuta, ukiona uko kwenye hiyo njia, hebu rudi kwenye magoti, kwa sababu wewe una kitu chako binafsi ambacho Mungu amekuwekea. Kila mtu ana kitu chake binafsi. Kumbuka, maadamu umekombolewa kwa damu ya Yesu, wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo. Una kazi ya kufanya. Yamkini wewe ni kidole au ni mkono au ni mguu. Sasa tafuta nafasi yako. Unaitafutaje wapendwa? Kwa kuingia gharama ya kujenga mahusiano na Mungu. Tamani kuyafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tamani kumsikia Mungu.
Jenga gharama, yani weka muda mwingi kumtafuta Mungu badala ya kuhangaika kwanza na wanadamu, kwa sababu ukikaa kwenye uwepo wa Mungu hata kuhudumia wanadamu utachukua muda mfupi sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu katika Zaburi 32 mstari wa 8, Bwana asema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri huku jicho langu likikutazama. Hebu tuseme wote neno hili. Sema, Bwana asema atanifundisha na kunionyesha njia nitakayoiendea, atanishauri jicho lake likinitazama. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu aseme nini tena? Sasa na kila mmoja wetu ajipime maisha yake kwa neno hili. Kama umemwacha Roho wa Mungu pembeni, unataka ujifundishe mwenyewe, unataka ujiongoze mwenyewe, hata njia unayoiendea umeichagua mwenyewe, unataka ujishauri mwenyewe, hata macho ya Mungu hayakutazami tena, bali macho ya wanadamu ndio yanayokutazama. Hakika hautafika mbali, utakwama. Bwana Yesu apewe sifa sana, na Mungu apate kutusaidia. Na katika Zaburi 105 mstari wa 4, tukirudi kwenye msingi wa neno letu, neno la Mungu linasema mtakeni Bwana. Tunachotakiwa ni kutamani kwanza ni kuwa na mahusiano mazuri na Bwana, na hii itatulazimu kuingia gharama, kwa sababu kuna mahali wengine watakanyaga, lakini wewe Bwana wako aliyekuita, aliyekutuma atakukataza usikanyage. Na dunia inaweza ikakuona wa ajabu, lakini wewe unajua wito wako, unajua aliyekuita, unajua unayemtumikia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini niko hapa kukwambia ya kwamba pamoja na gharama utakayoingia, kwa Mungu kunalipa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Alafu neno la Mungu linasema takeni nguvu zake. Baada ya kuwa na mahusiano mazuri na Mungu ndipo utamani nguvu zake. Yaani kwanza ukijenga mahusiano tu na Mungu mazuri, utashangaa nguvu za Mungu zinakuwa ni pati ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Zinakufunika. Na ndio maana katika Luka 1 mstari wa 35 neno la Mungu linasema Roho Mtakatifu atakujilia na nguvu zake aliye juu zitakufunika. Kwa sababu hiyo utazaa kitakatifu. Wapendwa, hatuwezi kuzaa kitakatifu kama Roho Mtakatifu hajatujilia kwanza, hatujajenga uhusiano na Mungu kwanza. Alafu akishatujilia nguvu zake zinakufunika. Kwa hiyo mtu yoyote anayejenga mahusiano mazuri na Mungu, Bwana Yesu apewe sifa sana. Anayejenga mahusiano mazuri na Mungu, nguvu za Mungu zinakuwa zinakufunika. Nguvu za Mungu zikikufunika, shetani anakaa mbali na wewe kabisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kinachozaliwa kinakuwa ni nini? Kitakatifu. Sasa pata picha mtu ambaye hajajenga mahusiano mazuri na Mungu, anachokizaa pia anazaa kitu ambacho sio kitakatifu, kitu ambacho hakijatengwa kwa kazi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu linatuambia pia katika hii Zaburi 105, utafuteni uso wake siku zote. Siku zote wapendwa, tunatakiwa tuendelee kutafuta uso wake, uso wake Mungu, yaani kutafuta kujenga mahusiano ya karibu na Mungu kuliko mtu yoyote au kitu chochote, kwa sababu anasema katika neno lake Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Kwa hiyo wapendwa, Mungu anapatikana, lakini inatakiwa tuingie gharama ya kumtafuta. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Na gharama ya kwanza kuingia ni kumwamini Kristo, kumwamini Yesu ya kwamba ndiye mwana wa Mungu aliyekufa na kufufuka kwa ajili yako.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Baada ya hapo unaendelea kujenga uhusiano, kwa sababu tayari damu ya Yesu imekupatanisha na Mungu. Endelea kujenga ule uhusiano wako na Mungu. Tamani kuto kumkosea Mungu. Tamani kuto kumkosea Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na unapotamani hivi, Roho Mtakatifu anaingia kazini kukusaidia. Ndio unashangaa anakwambia, mwanangu, usiseme kitu hichi. Hapana, usigombane, wewe jitenge. Hapana, usiende njia hii, jitenge. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu linasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Kwa hiyo kama Mungu anapatikana, tukimkosa Mungu inasikitisha sana, kwa sababu yeye anasema mnitafute ninapatikana, mniite nipo karibu. Mungu yupo karibu kuliko hata pumzi zetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yeremia 29 mstari wa 13 na wa 14, neno la Mungu linasema nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Moyo wako wote uweke nia ya kumtafuta Mungu na hakika utamuona. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na tukichukulia mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu alisema katika Yohana 8 mstari wa 28b, alisema kwamba sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Mpendwa, kama Bwana Yesu alihitaji mwongozo wa Mungu katika ratiba zake zote, katika kila hatua ya maisha yake, je, mimi na wewe, hebu tujitafakari. Sio kwamba tunahitaji zaidi sana mwongozo wa Roho Mtakatifu, mwongozo wa Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye ndiye msaidizi na kiongozi tuliyopewa. Na hii ndiyo siri ya Bwana wetu Yesu. Ukisoma maandiko habari za Yesu utaona alitumia muda mchache kufanya kazi, kufanya muujiza. Alitoa pepo kwa sekunde tu. Hakuhitaji masaa kukemea pepo. Lakini aliwekeza muda mwingi kujenga uhusiano wake na Baba yake kwa kumsikiliza na kufanya mapenzi ya Mungu Baba yake. Anasema katika Yohana 8:28, sifanyi neno kwa nafsi yangu. Kumbuka tulipotoka, nimekwambia usipojenga uhusiano na Mungu utaanza kufanya neno kwa nafsi yako, na hii hutafika chochote, hutazalisha chochote katika ufalme wa Mungu, utafanya kazi ya hasara. Na anasema kwamba sifanyi neno lolote kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa utaelewa lile neno la Mungu linalotuambia ile siku wengi watamwambia Bwana Yesu ya kwamba, Yesu anasema wengi watakuja wataniambia, Bwana, hatukutoa mapepo kwa jina lako, tuliponya wagonjwa kwa jina lako, kwa nini unatukataa? Bwana Yesu atasema, siwajui nyinyi, hamkufanya mapenzi yangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ondokeni, hamkufanya mapenzi yangu. Kwa sababu gani? Tunahitaji kwanza mwongozo wake. Na ndio maana aliwaambia lile wakati anapaa, akawaambia wanafunzi wake wakina Petro, akawaambia hivi, kaeni humu mpaka mpokee nguvu zitokazo juu. Na ile siku neno la Mungu linasema alishuka, Roho wa Mungu alishuka. Alivyoshuka na nguvu zake aliye juu zikawajaza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa ni lazima kwanza tujenge mahusiano, ndipo tutaziona nguvu zake, tena zitakuwa ni nguvu za kudumu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana ukisoma habari za Yesu utaona kila siku ilimlazimu kuacha vyote. Sangine aliacha makutano na kujitenga kwa ajili ya kuzungumza na Baba yake, kuutafuta uso wa Baba yake kwa maelekezo ya Baba yake, na ushindi wa maisha aliyoishi unaonekana hadi leo hii, haujafutika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hata sisi tukiwa na mahusiano mazuri na Mungu tutaacha alama hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yohana 15 mstari wa 5, nitamalizia na neno hili. Asema Bwana, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Maana pasipo mimi, asema Bwana, ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Wapendwa, pasipo Yesu hatuwezi kufanya neno lolote. Tujenge uhusiano wetu na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hakika tutaweza. Amen. Na ndio maana neno la Mungu linasema tunayaweza yote katika yeye atutiae nguvu. Katika yeye, lazima uwe na yeye kwanza. Alafu katika yeye atutiae nguvu. Alafu baada ya hapo tunayaweza yote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni hatari sana kushindana na ufalme wa giza wakati mahusiano yako na Mungu haujakaa vizuri, hayajakaa vizuri. Lazima roho za mashambulizi na visasi zitakurudia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu linasema hata mtu anapoombewa, lile pepo linapotoka linaenda huko, linazunguka zunguka, lakini inafika wakati linarudi, linachungulia. Je, pale nilipotoka kukoje? Likiona kwamba Mungu uko empty, kuko empty, anasema linaenda kubeba mapepo mengine yaliyo maovu kuliko yeye. Mangapi? 7 yanamuingia ule mtu. Na neno la Mungu linaniambia hali ya ule mtu inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Wapendwa, neno nini? Kazi ya Mungu au vitu vya Mungu sio vya kuvichukulia kimazoea na kimzamzaa. Ulimwengu wa roho ni halisi, na ulimwengu wa roho una nguvu, na vitu vinaanzia rohoni ndio vinashuka duniani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo unapofunguliwa, embu tafuta kujenga uhusiano mzuri na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tafuta ni nini yampendezayo Mungu. Muombe Mungu, na ukiwa na kiu Mungu atakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na mambo mengine unaona kama Yesu alisema hivi, kwa mwanadamu hayawezekani, lakini kwa Mungu yanawezekana. Unaweza kabisa. Mungu asingesema watakatifu walioko duniani ndio wanaonipendeza kama hakujua kwamba duniani tunaweza kuishi kwa utakatifu. Na zaidi ya yote sisi tunaishi chini ya neema ya Mungu, kwamba damu ya Yesu ina uwezo wa kututakasa. Na ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, hata unapomkosea unakumbushwa, unatubu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Imani yako inaendelea kuwa imara. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa tukikosa ujasiri kwa Mungu, tukikosa mahusiano mazuri na Mungu, tutakosa ujasiri. Tutakuwa na maisha ya kuhukumika hukumika tu ndani yetu. Sasa ukikosa ujasiri kwa Mungu, utawezaje kuwa na ujasiri wa kumpinga shetani mpendwa? Huwezi. Kwa sababu hatumshindi shetani kwa nguvu zetu, bali kwa nguvu zake yeye Yesu aliyekwisha kutushindia pale msalabani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nina imani umenielewa. Na Mungu apate kutusaidia. Mungu akupe neema ya kulitafakari neno hili na kuliweka kwenye matendo, ili siku zote za maisha yako upate kuzaa vinavyompendeza Mungu, uzae vitakatifu, uzae vyenye kujenga ufalme wa Mungu, uzae vinavyompendeza Mungu katika jina kuu la Bwana Yesu. Haleluya. Basi nitakwenda kukuombea, nitakuombea kadri Roho wa Mungu anavyoniongoza, na pia nitaiombea wiki yako. Mungu Baba apate kukutangulia. Utashika kwenye sehemu yoyote ya miguu kuanzia kiunoni, utashika mahali popote kushuka chini. Baba, nasema asante kwa ajili ya neno lako hili ambalo Baba limekuja kuokoa kanisa lako, watumishi wako wa Bwana, watoto wako wa Bwana. Ile tu kwamba wametenga muda kulisikiliza neno lako ni ishara kwamba Baba wana kiu nawe. Bwana Yesu, umesema na kila aliye na kiu na aje kwangu na anywe. Baba, watazame watoto wako wa Bwana, wako mbele zako sasa. Tazama mioyo yao ina kiu nawe Bwana. Baba, katika jina lako takatifu na kusihi Baba upate kurehemu, urehemu kizazi hiki Bwana, warehemu watoto wako wa Bwana. Samehe Mungu mahali popote waliposikia neno hili na limewamulika kama kioo, Bwana Yesu limewamulika kama taa, na wamejua kabisa ndani ya moyo wao ya kwamba walikuwa wanatamani nguvu zako badala ya kukutamani kwanza wewe Bwana, na kutamani mahusiano mazuri na wewe. Basi Mungu, nimesimama kama kuhani katika nafasi hii. Ninaomba rehema na toba kwa ajili ya watoto wako wa Bwana. Uwarehemu, uwasamee, uwaoshe kwa damu yako takatifu. Bwana Yesu, wape mwanzo mpya sasa. Wape mwanzo mpya sasa. Roho Mtakatifu wa Mungu, ingia ndani yao. Roho Mtakatifu wa Bwana Yesu, tawala maisha yao. Jina lako Bwana, jina lako Yesu lipate kuwainua sasa. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye miguu yao kama malango ya nafsi. Baba, upate kumrehemu kila mmoja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Basi kwa wewe ambaye uko tayari kumkaribisha Yesu kwenye maisha yako, hii ndio hatua ya kwanza kabisa. Utaomba maombi haya kwa imani, tamka na unamwomba Mungu au uniombi mimi. Sema, Bwana Yesu, ninakuamini wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu uliye hai, umenifia msalabani. Ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote na makosa yangu yote na uovu wangu wote. Ninarudi kwako leo hii Bwana Yesu, ninarudi kwako kwa upya. Damu yako Yesu ya agano jipya iliyomwagika msalabani, ninaomba ipate kunisafisha, initakase sasa na kunitenga kwa ajili ya kusudi lako. Bwana Yesu, kwa Roho wako Mtakatifu ninakukaribisha kwenye kila eneo la maisha yangu na kufungulia mlango, ingia unitawale sasa na siku zote za maisha yangu. Ninakuamini umekufa na kufufuka kwa ajili yangu. Ninaiamini damu yako ilimwagika kwa ajili yangu. Nitawale Baba, nibatize kwa Roho wako Mtakatifu sasa na unijaze Roho wako Mtakatifu sasa katika jina la Yesu. Nisaidie kuishinda dunia hii katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu kwa kunisikia na kuniponya na kunitoa kwenye umauti na kunifungua vifungo vyangu vyote. Kwa damu yako takatifu ya agano jipya nimefunguliwa, nipo huru katika jina la Yesu, sawa sawa na neno la Mungu la Isaya 61. Bwana Yesu, umekuja kunifungua na kuniweka huru, kunifuta machozi na kuniponya. Asante kwa neno lako hili Bwana. Asante kwa kunisimamisha kama mti wa haki kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. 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 Nakwenda kumshukuru Mungu na kuiombea wiki yako. Baba, asante kwa ajili ya mbegu yako hii Baba. Ninaifunika kwa damu yako takatifu. Asante kwa kuwaokoa watoto wako Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, ninawazungushia ukuta wa damu ya Yesu na kuwafunika kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, ukapite kwenye misingi ya maisha yao, kwenye vizazi na vizazi vilivyopita Baba. Samehe uovu wa wazazi wao na mabibi na mababu zao wa kutumikia miungu. Damu yako Yesu ipate kupita na kutakasa sasa na kuwatenga watoto wako hao Bwana katika jina la Yesu. Damu yako iwatenge na madhabahu zote za giza. Damu yako Bwana Yesu iwafunike. Damu yako Yesu kwa Roho yako Mtakatifu iwaongoze. Baba, wako mikononi mwako. Umesema hakuna wa kuwapokonya kwenye mikono yako katika jina la Yesu. Nami Bwana Yesu ninatamka kwa jina la Yesu wiki ya amani juu yao, maisha ya amani juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Wakabarikiwa wanapoingia na kutoka. Roho Mtakatifu wa Mungu ukawafundishe na kuwaonyesha njia watakaoiendea, ukawashauri macho yako akiwatazama sawa sawa na ahadi ya neno lako Bwana katika jina la Yesu ya Zaburi 32 mstari wa 8. Baba, ninawafunika kwa damu yako takatifu. Kila wanachokifanya kwa mawazo, maneno, matendo, wakakifanye kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wakaone ushindi wako katika kila eneo la maisha yao. Wabariki mashambani, wabariki mjini, wabariki waingiapo na kutoka. Damu yako Yesu iwatenge na ugomvi wa kila aina. Damu yako Yesu isafishe mioyo yao na kuwajengea moyo wa msamaha, moyo wa kutafuta uso wako Mungu katika jina la Yesu.
Na kufunika kwa damu ya Yesu, na damu ya Yesu ikuatamie. Malaika wa Mungu akutangulie katika njia zako zote, wakulinde na kukusaidia na kukupigania, na wewe unyamaze kimya. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, ninawatuma malaika wa Mungu wakakulinde siku zote za maisha yako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Baba, asante kwa wape ufahamu wa kulisoma neno lako na kulielewa. Kwa jina la Yesu, jenga kiu ndani yao ya kulisoma neno lako, na nguvu zako Baba zidhihirike kwenye maisha yao. Kwa damu ya Yesu naweka ukuta wa moto ulao Roho Mtakatifu katikati yako na shetani Lucifer na mawakala wake wote. Kwa jina la Yesu, ukuta wa damu ya Yesu ukasimame sasa katikati ya watoto wa Bwana Yesu hawa na shetani Lucifer na mawakala wake wote. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, ninakuzungushia ukuta wa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikuatamie katika jina la Yesu. Ufanikiwe, mikono yako itakasike sasa kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, damu ya Yesu kwenye malango yako yote ya uchumi. Mungu asikupungukie, Mungu Baba asikuache. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, ukapate kula na kunywa na kujifurahisha katika mema yote ambayo Mungu amekukusudia kuyapata kwenye maisha yako, na kusudi la Mungu lisimame kwenye maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, ninaikomboa nyota yako kwa damu ya Yesu. Ninakomboa hatua za maisha yako kwa damu ya Yesu, na kutamkia kutakasika. Nataka utakasike sasa kwa jina kuu la Yesu Kristo, kwa nguvu ya jina la Yesu, na kufungwa kutoka kwenye vifungo vyote na giza la kila aina. Kwa jina la Yesu Kristo, ufunguka kwa jina la Yesu, na kutenga na magonjwa na usumbufu wa kila aina kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu, na kutenga na udhaifu na maumivu ya kila aina kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu iponye moyo wako sasa ulioumizwa. Damu ya Yesu Kristo Mwokozi ikufute machozi. Damu ya Yesu Mwokozi ikuvue na kuvua kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu, kwa nguvu ya jina la Yesu. Vazi la uchi ninaliteketeza hilo vazi la aibu kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Ninakuvika vazi la damu ya Yesu. Mungu wa mbinguni akawe adui wa maadui zako na mtesi wa hawa wanaokutesa, kwa maana umechagua kukaa na Bwana. Basi Mungu akakupiganie usiku na mchana kwa jina la Yesu, na wewe unyamaze kimya. Asante Yesu kwa kuwa ni mwaminifu. Baba, nafunika ibada hii kwa damu ya Yesu na kuendelea kuikabidhi kwenye mikono ya Roho Mtakatifu kwa utukufu wa Mungu Baba. Asante Roho wa Bwana, ni katika jina kuu la Bwana Yesu nimeomba kwa imani na kupokea kwa utukufu wa Mungu. Sante Baba, sante kwa ajili ya miujiza hii Bwana, sante kwa ajili ya watoto wako Bwana, sante Roho Mtakatifu kwa uwepo wako ulio mkuu. Sante Baba, bila wewe hatuwezi lolote Baba. Sante Bwana, si kwa nguvu zetu bali ni kwa nguvu zako Roho Mtakatifu, katika jina kuu la Bwana Yesu, amen. Na kila mmoja wetu aseme amen. Amen. Mungu akubariki, dumu katika neno la Mungu. Na Mungu akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi: jumlisha 255 718 29 3144 na namba nyingine ni jumlisha 255 784 625048. Damu ya Yesu ikufunike. Amen.